Haleluya.
Amen.
Ameni, ameni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Fundi Sara,
Ameni, ameni. Basi leo na ameni.
tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wokovu wake, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya kuishi kama familia.
Ndiyo, ni kweli kabisa, kweli kweli kweli.
Niko na fundi Sara hapa.
Na
Amcheka fundi Sara, nakumbuka wakati amesababisha kichaa kwa mtu wa Mungu.
ndiyo
Sema mweka tu watu tena, bora sasa hizi unajua hata kuongea. Wakati ule ulikuwa wewe ni kondoo, yani sijui kondoo gani, ulikuwa huwezi kuongea.
hawezi hata Tanzania.
Fundi Sara alikuwa hivi, shikamoo da Sifa. Mara hapa fundi umeamkaje? Nimeamka vizuri. Sasa hii akili inaenda kumtongoza kijana hii.
Ndiyo
Kwa hiyo tunarudi tukiwa na shukrani kwa Mungu, tukisema kwamba Mungu, moja ya shukrani kwako ni kusema sana, ili na wengine ambao wanaweza wakawa na akili hizo tuwaambie kwamba jamani, huu ni moto.
na kweli kabisa, wasije wakapata ni moto
Ukija kukanyaga, hata kama utakanyaga kwa kiburi chako, utaungua.
utaungua.
Endelea fundi Sara, useme kidogo alafu niweze kusoma kitabu.
Basi nampenda kumshukuru Mungu sana, na lengo la kusema sema sana ni kuepusha madhara kwa watu wengine, wengine wasije wakafanya kama nilivyofanya mimi, wakapata madhara makubwa zaidi ya yale ndiyo ya yale ambayo alipata mtu wa Mungu.
Ndiyo. Kabisa kabisa. Ndiyo. Zaidi kwa sababu si wameshasikia, wameonywa. Ndiyo.
Basi nami nilipoweza kufanya dhambi ya kama namna ambavyo tumezidi
Ongea kwa uchache ili mtu ambaye pengine akusikia ile clip ambayo tulitoa wakati ule iliyosema Sifa akimhoji binti aliyemtongoza kijana kumsababishia ukichaa, pengine mtu akusikiza ile, yani ameanza na hii ndio mara ya kwanza ameiona hii clip, hawezi kujua nini kilikuwa kinaendelea.
no.
Kwa uchache sekunde 2-3 hivi.
Basi naomba niweze kueleza, ilikuwa ni kama ukaribu na kijana ni hatari sana.
Ndiyo.
Sasa ikawa kama ni marafiki, hamna shida, hamna chochote.
Moto. Ni kaka, shikamoo kaka.
Basi unaendeleaje? Umeomba, umefanyaje?
Umeomba.
Yaani kama unauliza vitu vya Mungu, yaani hamna tatizo lolote.
Ndiyo.
Kumbe shetani anatumia mlango huo ili aweze kukuharibu, kuchafua akili.
Ndiyo. Ndiyo.
Basi sasa na mimi nikawa yani akili imechafuka, unauliza hiki, unauliza hiki, usipouliza hiyo siku unaona yani inawezaje kupita hii siku?
Unapiga na simu.
Inawezaje kupita hii siku?
Hata pasipo pa kupiga simu, hello, naomba uninunulie.
Nakumbuka kuna siku nikapiga afu nikakata, nikasema nimekosea namba, kumbe sijakosea namba.
Siku nyingine ninunulie vitambaa huko. Wakati ungeweza wewe mwenyewe kununua. Alafu akileta muda mwingine tusema hela achana nayo, ibaki tu. Haya, na wewe siku nyingine akija kurekebisha nguo sema iache 2000 tu.
Amina.
Iache. Jo unashonea 25,000. Ma kwa wewe lipia tu 15,000, 10,000 tu iache. Utakunywa kimiminiko, utapata soda. Ndio mnaingia hivyo.
Ndiyo, basi ikawa kwa namna hiyo, kifupi tulivyoeleza.
Endelea hapo. Ndio.
Basi mimi huyo mtu ni kama alikuwa ameshajaa sana moyoni, yaani unawaza tu, unamuwaza, unamuwaza, upo kazini unamuwaza.
Ndio hicho sema engineer na ushuhuda wake aliyosemaga siku ile, sema unakuta kuna mtu umemjaza ukitaka kumuita we Sara, unakuta Gesho, basi sasa nilikuwa namuita Sara. Umekaa tu hivi unaita Yesu Yesu, baadaye unaita Yesu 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 Mwokozi, Yesu nisaidie, sema Gesho nisaidie, Gesho, Yesu Yesu Yesu.
Alafu nakuta uko kwenye maombi. Basi ikawa kwa namna hiyo. Basi mimi hapa nikachukua simu yangu nikapiga, nikamwambia, tumeeleza kwenye klipu zilizopita, tumeeleza sana sana.
Ndio. Atasikiliza mtu wa Mungu, atakayetaka kata.
Nikapiga nikamwambia 1 2 3 kwamba unaonaje mimi nikija kuolewa na mtu mwingine wewe utajisikiaje? Kaa kama ni swali, kumbe na yule mtu mwe shetani huyu naye alikuwa ameshachafuka.
Na shetani
Yaani yeye alikuwa hajui ataanzia wapi.
ameshajiuliza nakaingiaje?
Sasa mimi kihelehele ambaye nimenyanyua simu basi yule akaona hapa hapa
Shetani akakuonyesha njia, pita hapa. Sema nitajisikia vibaya na usije ukathubutu.
yaani usije ukasubutu kabisa, nitajisikia vibaya sana.
Ndio.
Basi ikawa kwa namna hiyo mpaka ikafikia wakati akaanza kuumwa, lakini chanzo cha kuumwa ni mimi, kitendo cha kupiga simu kuzidi kumchafua zaidi.
Ndio.
Ni kweli alikuwa amechafuka, lakini nilivyopiga simu nikazidi kumchafua zaidi ufahamu wake.
Ndio.
Basi akaendelea kuumwa mpaka wazazi wakawa na mhoji baba na mama, wachungaji wetu wakawa na mhoji, imekuwaje, Anasema tu nimekosea, nimekosea mpaka akili ikaa imeruka. Yaani aliumia sana.
Akili iruka, aliumia. Kumbe chanzo ni wewe, kwa sababu alikuwa akitoka, anatoka hapa anaenda mahali, anaenda anakaa tu chini.
Aliumia sana.
We nini mtumishi, karibu ndani. Mami, hapana, mimi nimekosea sana.
Lakini
Yaani anakaa hivi unakuta anaruka, baba atanipiga mimi, nimekosea sana mimi namuogopa baba, mimi namuogopa.
na ukiangalia baba yetu sisi anasema ni marufuku kuwa
Kwanza ni marufuku kijana kumtongoza binti.
Yaani ni marufuku. Sasa unaona hilo kosa
Sasa ndo imevuka binti ndo anatongoza mtongoza kijana. Kwa hiyo tunaongea hivyo.
Ona sasa, yani ni majuto ambayo alikuwa ameyapitia mpaka akanajiuliza, mimi Mungu wangu, yani niliumia, ni Mungu tu alinishika, yani hata nakuja ibadani nasema sasa nakuja kufanya nini?
Na wewe bila shaka uliumia unavyoona.
Mpaka ilifikia wakati mimi kama nikasema Mungu, nimekukosea sana, si bora basi niondoke nife, kwani naendelea kubaki duniani na wakati nimeshakosea, nimeumiza watu.
Tunachomshukuru Mungu ni mpaka sasa huyo mtu wa Mungu anaendelea vizuri.
Naam.
Baada ya kwenda huko kujigonga huku na kule na kule na kule, akakuta hakuna njia, akarudi akasema naomba msamaha.
Ndiyo.
Lakini wakati huo ukiwa unajua wewe kosa, wewe ndo uliyekuwa na kosa, wewe ndo uliyemsababishia kosa.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo ndio maana tunatumia njia nyingi na namna nyingi za kuongea ili kwanza tusome.
Ndugu, na naomba niongee kama mwisho.
Ongea.
Ndugu, nipo hapa kueleza, sio kwamba najizalilisha.
Ndio.
Lengo usije na wewe ukajuta, ukaumia, ukapita njia ambayo na mimi nilipita.
Vyovyote. Ndio kabisa.
Kwa hiyo sitamani mwingine afanye upumbavu niliofanya mimi.
Amina. Ndio.
Lengo ni wengi wabadilika waweze kupona. Basi tuweze kusikiliza neno la Mungu kwa uchache.
Nisome ni Mwanzo 4 mstari wa 7 tu nitasoma. Na unasema hivi: kama ukitenda vyema hautapata kibali, usipotenda mema dhambi iko inakuotea malangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yakupasa uishinde.
Naam. Ndiyo. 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 Unaona da Sifa?
Usipotenda mema hautapata kibali. Kumbe kilichopo ni kutenda mema, na ukitenda mema hautapata kibali kwa mtu mmoja tu.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Hebu endelea kuongea, nichukue mwongozo hapa tuusome.
Basi ni kweli kama kitabu ambacho kimeweza kutueleza hapa kiufupi kwamba usipotenda mema hutopata kibali. Kumbe vile ambavyo utendi hauna mema mengi ndo chanzo cha kuanza kufikiria na mabaya. Unakuta hauna mfano hata wa kazi, haufanyi kazi yoyote, wewe ni umelala umekaa. Pale unapokuwa umelala umekaa, mawazo mabaya yanaanza kuingilia hapo. Tayari inakuwa ni njia ya kwenda kuingia kwenye mabaya zaidi.
Ndiyo, kwa mtu ambaye anakuwa anataka kuwa sehemu ya kikosi kazi, akija hatuna muda mwingi wa kuanza kufafanua hiki, si kile, si pale pale. Ila upo mwongozo ambao umeshaandaliwa na kiongozi. Yeye akifika tu mtu ni kukabidhiwa mwongozo wenyewe, basi yote hayo anakuja kukutana nayo.
Ndiyo. Naam.
Nimesoma mara nyingi, nasoma tena.
Ndiyo. Ndiyo.
Kama tu kijana usiku kumtongoza binti, ndio iweje binti akamtongoza kijana?
Ndiyo. Yani.
Ulipita? Ulipita mtumishi. Unaona kama mtu kapo ka kimya akaongea sema mwa huyu dada mpole. Kumbe
Wapi? Shetani tu anakuwa amekufunika.
ninasoma kwenye mwongozo wa kikosi kazi cha Injili ukurasa wa 16 point namba 18 nasema hivi: taratibu za kufuatwa kijana anapotaka kuchumbia.
Ndiyo, ndiyo.
Haruhusiwi kijana kumtongoza binti yeye mwenyewe, ila akimpenda binti yeyote atatakiwa kwenda kwa kiongozi au msimamizi wa kituo cha mahali alipo ili apewe fomu iliyo na maswali kadhaa yanayotaka kujua maisha ya kijana huyo muoaji na binti anayelengwa.
Naam.
Atakabidhiwa fomu na kujibu kwa kujaza fomu iliyoambatanishwa na hiyo ya kijana. Jibu likiwa ni hapana, hakuna mjadala mwingine utakaofuata. Lakini ikiwa ndiyo, basi kijana atatakiwa kuanza utaratibu wa kutoa posa kwa binti huyo, na mambo yote yatafanyika kupitia kwa kiongozi au msimamizi huyo.
Naam.
Hataruhusiwa kijana kuongozana au kuwasiliana. Hapo haruhusiwi kijana hapo wakati ameshachumbiana, bado haruhusiwi kuwasiliana.
Hamna kusema umeamkaje?
Unajua yani mimi tukianza kuishi yani mimi nilikuwa nakupikia mimi. Haruhusiwi. Hapo ni wanachumbiana.
Naam.
Sasa yani hata kama wamechumbiana haruhusiwi kuwa pamoja.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa sababu ambacho tumekiona hivi, mfano nitoe mfano. Sasa kuona mimi mtu anataka kuoa anaenda kwao, anakuta na wazazi wote wapo na waita wote, anasema nyie wazazi nyie nimekuja kumwoa mtoto wenu. Lazima atatafuta mazingira fulani ya star.
Ndiyo.
Utakuta ataita atamtuma mtu, atamwambia binti, au ataitwa mazingira ambayo, kwa sababu mazingira yenyewe wanakuwepo wawili tu.
Nikubali bwana, nikubali. Yaani mimi
Yaani
ngoja nikamuulize Mungu, labda Roho Mtakatifu akiniruhusu, akinipa kibali.
eh, eh,
Ah bwana, hapana bwana, wewe hapana. Huko ndo kuchochea kunakoendelea. Basi nimalizie.
ndiyo kweli kabisa.
Hataruhusiwa kijana kuongozana au kuwasiliana na binti bila kupitia kwa msimamizi wa swala lao, na mpaka wanaoana hakuna wakati wataruhusiwa kuonekana nyumbani kwa kijana au kwa wazazi wa kijana au wa binti au mtaani wakiwa wawili wakiwa tu wawili peke yao.
Ndiyo.
Lakini hata wakiwa na mtu mwingine, lazima msimamizi wa swala lao awe anajua sababu za wao kuwa pamoja na awe ameruhusu.
Amen.
Tunamshukuru Mungu sana. Mwingine anaweza kawa kama kuna mwingine sema hiyo sheria ni au mwongozo huu hapana, huo sijui nini.
Kweli.
Sema sisi tumeupenda, tumeona.
Lakini lengo la mwongozo ni kutaka hata ukiingia kwenye ndoa usije ukajuta, na ndio maana
Ndiyo, kwa sababu wengi unakuta wanaoana wamekutana tu haraka haraka, Roho amesema, Roho amesema, kumbe binti ana katoto nyumbani amekaficha.
hajasema.
Hajasema. Wameoana. Baada kuja kuendelea kuja kujua, akatona kama unitake shangazi. Kama mtu kweli shangazi, siku ya kuja inajulikana kwamba sio shangazi ni mama yake, tayari mgogoro.
Tayari ni maumivu, ndio
Lakini mwongozo huu, kazi ya hiyo fomu ni kusema yote, yani yote maisha yako.
yote hayo
Kama ulizini sana utasema.
hata kama mara saba unasema mara saba, hamna kupunguza.
Kama hazihesabiki utasema mara nyingi.
Mara nyingi mara moja.
Kama ni mara moja utasema ni mara moja. Kama ni haziwezi kuhesabika kusema kwa kweli mimi kuhesabu siwezi kuhesabu. Siwezi kuhesabu kabisa.
Ndio, ndio
Lakini lengo ni ili muepuke majuto kuliko mmeoana mmefika kwa unakuta mtu sema hey, basi niliji.
kweli kweli kabisa.
Ujue kila kitu ile kama utakuja kuingia kwenye ndoa.
Ndio.
Usianze kuwa na mapambano.
Yaani ukweli wote huwa unaujua.
Ndiyo.
Basi amen, amen.
Tunamshukuru Mungu sana sana sana. Nadhani tumejaribu kufafanua lengo la mwongozo huu la kwamba ni kwa nini kijana haruhusiwi kumtongoza binti, ni kuepusha hayo.
Na
Kwa sababu mazingira ya kuwa wawili tu mnapotongozana na huwezi kukuta, huwezi kusema wewe ni Sara ni mdogo wangu, kijana anataka kuoa wewe, alafu mtoto tunaenda Isyesye, aanze kuongea na mimi nipo aanze kusema ha Dasa mi lazima tutafuta mazingira ambayo sipo, labda na huyo awe amezitoa zingine au ni kichaa pengine. Lakini lazima tutafute mazingira ambayo mimi sipo. Utakuta kama pengine ni ana adabu kwenye dini zingine au kwenye mila zingine, atasema naomba niongee na mdogo wako, pengine na wewe uwepo, kwa sababu anajua mazingira yale yanakuwaga matata sana.
Ndio.
Lakini kitu ambacho kiongozi wetu sisi amekuja kutuwekea kwamba sio tu kukutana popote, ndio kama hivyo ulivyopiga simu, sidhani kama tulikuwepo sisi. Itakuwa utafuta kona ambayo hatupo.
Wewe
Utakuwa utafuta kona yani
sijipendi nipige mpo, sijipendi weka
unaangalia huku na kule, alao unaonaje ukija kumuoa mwingine au nikija mimi nikaolewa na mwingine tena unachunguza chunguza huku na kule na kule na kule.
nilikuwa peke yangu, unaona sasa.
Lakini ingekuwa simu njema, hata angekuta mtu unaongea usingetetemeka au usingekata ghafla.
Kweli kweli.
Kwa hiyo tunachomshukuru Mungu kwa ajili ya kiongozi wetu ni utaratibu huu ambao ameuweka, ambao umetusaidia sana, umewasaidia wengi, umewasaidia wengi na utawasaidia wengi, kwa sababu mazingira ya kijana, mazingira ya binti kukutana na kijana ili watengeneze uchumba ni mazingira ambayo yanakuwaga tata, ni mazingira korofi.
Ndio.
Huwezi kukuta mtu amemkuta kanisani, ibada imeisha, anamsimamisha anasema njoo tusimame hapa pembeni nikutongoze, nataka nikuoe. Hapana, lazima atatafuta sehemu ya chocho, yani atavizia. Sasa kule kuvizia kule ambacho mnavyokuja kuongea vile ni vitu vya ovyo kabisa.
Kweli.
Tukirudi nyuma, ndugu zetu, wazazi wetu wa zamani, unaweza kukuta wanatongozana. Walikuwa unakuta ni binti, ni mzazi anaenda kwa, ni kijana anaenda kwa wazazi, anaambia nimempenda mtoto wenu. Mtoto yupi? Mtoto fulani. Hamna shida. Wanamuita mtoto, wanamuuliza he, fulani anasema hivi na hivi, mwaliko wake unaupokea? Atasema ndio au hapana. Kwa mzazi mwenye akili aanze kumwambia we mwanangu, mkubali yule, ana migari yule, we atakupita shauri yako. Mzazi mwenye akili atamwambia mwanangu, fulani amekuja anasema 1 2 3, uko tayari?
Na
Asema ndio, niko tayari. Akisema siko tayari, basi ndio imeisha hivyo. Lakini sio sasa mambo yameharibika ni na wazazi wenyewe wanawashawishi watoto, wanawapa njia. Mzazi mwingine alikuwa anamwambia mtoto wake anamwambia, anasema mama, kule yule kijana anayetembea naye sasa hivi Naona sije ndo ameniroga, nimeota ndoto mbaya. Mama yake anamwambia, we mwanangu we, yaani siku yote ukienda kulala, ukienda kwa mwanaume, mkimaliza kushiriki tu usiache nguo yako. Wewe ni mzazi, ni mama, anamwambia mtoto wake, sema ukienda kwa mwanaume ukishiriki tu usiache. Huyo ni mzazi sasa anamwambia hivyo. Sasa je, Jackie, huko ndani ndani tusiseme, huko ndani tusiingie. Na mtoto wake nenda na huyo anakuja anamwambia mama, leo nimepata kiasi fulani, leo nimepata kiasi fulani za kudanga hizo. Mzazi haoni shida. Ndio ije iwe shida mzazi kumtongoza binti yake au yeye akaolewa na fulani. Wengine wazazi hawaoni shida, lakini tuseme tu kama unataka usalama wa mtoto wako, haya mazingira achana nayo, weka tu pembeni.
Wanaona ni kawaida tu.
Kwa leo tuishie hapo, nadhani tutakuwa tumeeleweka kwamba ni kwa nini kijana haruhusiwi kumtongoza binti yeyote ambaye ameamua kuwa kikosi kazi, au ni kwa nini mchungaji wetu haruhusu mazingira ya kijana kutongozana na binti ili waoane.
Na ndio. Na
Mtoto wa simba ni simba.
Simba mara Amen.
Maranatha. Amen.